Kihesabu ubingwa upo katika mikono yetu kihesabu, lakini kiuhalisia bado hatujashinda ubingwa, bado. Huwezi kuwa bingwa mpaka ufikishe points ambazo timu nyingine zinazoshiriki ligi haziwezi kufikiwa. Hapo ndio unakuwa bingwa. Hivi sasa tunayo nafasi kubwa ya kuwa mabingwa, lakini hatujaridhika mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikiwa. Hivyo ni waase wachezaji, benchi la ufundi, na tujiase sisi wenyewe viongozi, wanachama na washabiki wetu. Yanga bado haijawa bingwa wa msimu wa 2022 mpaka pale tutakapofikisha points ambazo timu nyingine zote 15 hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuendelee kupambana kutafuta points tatu kwa juhudi na kwa nidhamu kubwa. Tunaweza kuwa tunatamba kwamba msimu huu ni wetu, lakini ili uwe wetu ni lazima tuhakikishe kwamba tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikia. Tunakwenda kucheza mechi tukitoa respect kwa wapinzani wetu. Kwanza kama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu, lakini la pili wametoka kucheza mashindano ya Afrika, wenyewe wanaita Afrika, lakini yale ni mashindano ya shirikisho. Jana kwa bahati mbaya kwao wametolewa. Tutoe hiyo heshima. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa wanaotetea taji lao, pia ni club kubwa kama ilivyo Yanga. Kwao ni mechi ya timu kubwa za Afrika Mashariki. Inatosha kwa hayo, tutoe respect. Hatuwezi kwenda kuzungumza vitu vya kuwadharau wapinzani wetu tunapokuwa katika vikao serious kama hivi. Naweza ukasema huko mitandaoni, lakini when it comes to address public, lazima tuonyeshe Yanga ni klabu ya aina gani na tuna lugha za aina gani, na hatwendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongoza kwa points 13. Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua ni mechi ambayo wanayanga wanahitaji ushindi. Kwa lazima tucheze kwa nidhamu kubwa, lazima tucheze kwa maarifa makubwa, tusiwadharau wapinzani wetu.